Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bwana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa waliotamba msimu uliopita kwenye ligi kuu ya Tanzania bara NBC, au ukiweza kushuhudia Yanga walikuwa pale juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara takriban kwenye raundi ya kwanza mwishoni mpaka raundi ya pili wakaweza kuondoka wakiwa unbeaten, hawajapoteza mchezo hata mmoja, na wanaendelea kushikia rekodi hiyo mpaka sasa hivi na michezo 43 wakiwa hawajaweza kufungwa mchezo hata mmoja. Pia wakaweza kufanikiwa kutinga kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, anazungumzia ambako mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya Zalan, aggregate zilikuwa ni 9-0 na kuwaondosha Zalan kutoka Sudan. Sasa wakakutana na mwiba mwingine mzito kweli kweli, hapa nazungumzia klabu ya Al Hilal kutoka kule Sudan pia, ambayo ina ukubwa wake na imeweza kufanya makubwa ndani ya soka la Afrika. Wana experience ya kutosha kabisa kuliko klabu ya Young African. Sare ilikuwa ni 1-1 pale kwa Mkapa. Raundi ya pili na kwenda kupigwa kule nchini Sudan, ambako watu wengi wana mashaka na namna ambavyo uchezaji mashabiki wa kule wa Al Ahly, je, ni Yanga wataweza kutoboa? Lakini ni kazi ambayo nayo mwalimu Nasreddine Nabi kuweza kuhakikisha kikosi chake kinakuwa vyema na kuweza kuwatengeneza kisaikolojia wachezaji wake waende kupambana kuhakikisha wanaitetea jezi ya klabu ya Young African na kuweza kuipigania ili kuweza kuhakikisha wanatinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika ambayo imekuwa ni muda mrefu Yanga hawajaweza kufikia rekodi hiyo, huku wapinzani wao Simba wenyewe waking'ara vizuri kule Angola baada ya kuondoka na ushindi wa bao 3-1. Sasa unafahamu baada ya matokeo ambayo yaliweza kupatikana kwa siku ya jana kwa upande wa klabu ya siku ya juzi kwa upande wa klabu ya Young African yameibua maswali mengi na vioja vingi sana, na watu huko wamekuwa wakizungumza sana, hususan mashabiki wa klabu ya Young African wakiona sasa kama dosari hivi kwa wachezaji ambao waliweza kusajiliwa dirisha la usajili lililopita na wengine ambao wapo ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, wengi wakisema kwamba hawa inabidi sasa waweze kuangalia namna ya dirisha dogo kuweza kuwaacha kwa sababu wana mashaka kwamba uwezo wao hujakidhi kuweza kucheza ndani ya klabu yao. Miongoni mwa majina ambayo yamekuwa yakiweza kuzungumzwa sana huko mitandaoni ni kuhusiana na usajili ambao ulifanyika wa Gael Bigirimana, miongoni mwa nyota ambao waliwahi kupita kule nchini Uingereza, na ilikuwa ni usajili ambao uliweza kuwashtusha watu wengi sana na ulizungumzwa sana. Sasa watu wanakuwa wanaweka maswali, kwa nini hawapati kile ambacho walichokuwa wakiweza kukitarajia? Lakini wachambuzi wengi wamekuwa wakimchambua Gael Bigirimana wakisema kwamba labda bado hajaweza kuzoea mazingira ya Tanzania, kwa hiyo ndio kina kitu ambacho kinampa wakati mgumu sana kwa sasa hivi. Lakini wanayanga wenyewe tunafahamu kwamba wanataka matokeo tu. Mtu mwingine ni beki namba 3 Lomalisa Mutambala, ni kama vile bado mashabiki wa klabu ya Young African hawajamuelewa na wamekuwa hakika maswali, inakuwaje, mbona kile ambacho tulichoambiwa akitizamii na kile ambacho kiko uwanjani. Hiyo ni kawaida ya mashabiki, na wamekuwa wanataka mtu Akipewa nafasi basi siku ya kwanza tu aoneshe kitu na iwe mwendelezo, lakini hawatambui kwamba mpira ni haraka, sio kwa haraka haraka, habari unahitaji muda mchezaji kuendana na mazingira. Kumbuka amekuja kwenye kikosi kipya. Mtu mwingine wanazungumzia bwana Elitieli Makambo wakisema kwamba time tayari imeshampa mkono ndani ya kikosi cha klabu ya Young African na kwamba haukuwa uamuzi sahihi kwa wao Yanga kuweza kumbakisha kwa sababu wanaona kama vile atumiki na yupo tu pale, na sawa amekuwa ni mtu ambaye anakupa matokeo wakati ambao utarajii na amekuwa ni msaada kwenye nyakati ngumu. Kwa hiyo wanayanga wanasema kwamba watafute striker nyingine ya kwenda. Mtu mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto, the captain, kile ambacho alichokuwa anakipitia wanayanga wenyewe wanataka tu matokeo na wamekuwa wakilalamikia safu ya ulinzi ya klabu ya Young African, hususan hata kwenye mchezo uliopita dhidi ya Al Hilal. Kama uliweza kutizama mpira uliona makosa mengi sana ambayo walikuwa wakiweza kuyafanya safu ya ulinzi ya klabu ya Young African. Kwa hiyo inatia mashaka kule Al Hilal. Je, watakwenda kuweza kudhibiti? Kwa sababu Yanga tayari ameshaweza kutoka sare ya bao 1-1. Kama mchezo ukiisha hivi, Yanga ameondoka kwenye mashindano haya. Kwa hiyo wanachohitaji ni kuweza kupata ushindi kule Sudan. Je, watafanikiwa kwenye